Mimi naitwa Carol Ndosi. Kama nakumbuka sahihi, itakuwa ni mwaka 2013 nilialikwa kwenye kipindi cha Mkasi, nikahojiwa na Bi Salama, na nakumbuka katika feedback tulikuwa tunapata, watu wengi walikuwa wana tweet kutokana na historia yangu ya utangazaji, wakawa wanauliza, Carol, utarudi lini kwenye screen zetu? Message zikatumwa nyingi na nini. Sasa nilivyosikia kwamba MkasiTV, Mkasi kama Mkasi kipindi ina special edition ya kufunga season, nikasema ngoja na mimi angalau nipate fursa hii nijikumbushie skills zangu za zamani nilizokuwa nazo. Kwa hiyo leo tuko na Bi Salama na mimi ndo nitakuwa namuuliza maswali. Salama, mambo?
Safi. Bikaro.
Unajisikiaje na hali?
Takuwa kwa masikio tu. Sijui huko nilikotoka.
Is this different for you? Kwa sababu umekaa hapo, mimi ndo nakuuliza maswali. How does it feel?
It's alright. Nahisi kama tuko tu tumekaa tunapiga story na shoga yangu.
Tumekaa tumepiga nani story na makeup hizi?
My shoga, labda tuko out.
Okay, Salama, bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye nani? Kwenye maswali yangu. Uliwahi kumuinterview huyu bwana huyu?
Zedudu.
Dudu Baya. Dudu Baya nilivyokuwa naangalia kipindi cha Mkasi ulichokuwa unamhoji wewe, nahisi kama vile alivyokuwa anaongea reference zake nyingi zilikuwa tu tulikuwa, tulifanya, tu, nilifanya, nilikuwa. Unafikiri bado ana future katika hii tasnia ya mziki?
Naweza nikasema kwamba alikuwa anazungumzia tu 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 nyingi kwa sababu alikuwepo, siwezi kusema toka siku ya kwanza, lakini alikuwepo kipindi ambacho Bongo Flava ilikuwa inatafuta miguu yake na ilipoanza kupata miguu yake. Na Dudu Baya ni moja kati ya wasanii wa kwanza kabisa wa Bongo Flava ambao waliweza kupata pesa nyingi kwa sababu ya mziki. So tu tu zake ni kwa sababu kipindi kile ndo alichofanya yeye vizuri zaidi. Ameshajaribu kurudi nafikiri zaidi ya mara moja au mara mbili. Mwisho wa siku akaamua kwenda kufanya vitu vyake vingine. Lakini nahisi anataka kurudi tena. Sasa
Ungekuwa wewe ndo una manage, ungefanya nini?
wow. Inabidi uwe current tu, au sio? Inabidi uangalie watu wanafanya nini kwenye mziki. Sasa hivi hakuna mambo ya kushindana nani ana nguvu, nani hana nguvu. Hamna utaratibu wa watu kwenda kupigana kwenye stage.
Hamna ngumi mkononi tena.
No, sasa hizi watu wanafanya kazi nzuri, wanapendeza, wanalipwa, tunasikiza mziki, tunapenda na wao wanapata cha kwao.
Huyu nilikuwa namsubiria. Kijikaka.
Handsome boy. Okay.
Bwana Ali Kiba. Ulimuuliza kama anaamini mambo ya uchawi.
Na jibu lake unalikumbuka?
Nalikumbuka alisema haamini, anamwamini Mungu zaidi. Juzi kati hapa kama muda mchache uliopita kulikuwa kuna show pale Leaders, ikasemekana kwamba Ali bwana akaruka ukuta kutokana na imani za kichawi, kwamba sijui kuna mtu alikuwa akamwekea sijui dawa.
Alright.
Sasa huyo huyo aliyesema kwamba haamini vitu vya uchawi, afu ndo huyo huyo tunakuja kuambia kwamba ni ukweli, watu wamemshuhudia kabisa, sema tu picha na hisi ndo hawakupiga.
Mambo haya.
How does that make you feel? Unaona kama vile ulidanganywa kwenye kipindi?
Mi kudanganywa kwenye kipindi nishazoea. Labda niseme hivyo. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu. Na mziki ni ushindani, au sio? So kwa ubaya, lakini naamini kwamba kuna watu wengi wanaenda extra mile ili mradi mambo yao yafanikiwe. Sio wanamuziki tu, hata watu ambao wanafanya kazi serikalini, hata wanasiasa, hata wavuvi, hata wakurugenzi, watu wengi wanafanya hivyo vitu. Imani tu.
Wewe unafanya?
Hapana. Yaani uchawi wangu mimi nafikiri ni kuweza kufanikisha kile ambacho nataka kukifanikisha, kutimiza ndoto zangu. Huo ndo uchawi wangu. Sasa uwezo wa kuruka kama Bruce Lee nao, kile ta ta, mtu yuko ndani anaweza ile.
Katua. Hiyo hatujui. Ila mimi ninavyomuona kule Instagram kule, anapiga tizi. Yuko vizuri.
Okay, kwa hiyo unaamini kwamba inawezekana Bwana Ali kweli alifanya mambo ya Simba na Yanga pale?
Mimi siwezi kumsemea moyo, sema ilikuwa ni kitu ambacho kusema za kweli mimi kama mimi kilinishtusha, lakini tumwache huyo, naomba tuendelee. Aha. Hebu tuingie kwenye siasa kidogo. Huyu bwana huyu.
Huyu ni rafiki yangu sana.
Mheshimiwa Tundu Lissu. Ulimuuliza kuhusu mbunge mwingine Mheshimiwa Zitto Kabwe. Na ulivyokuwa umemuuliza alitoa statement moja kwamba tumeshamalizana naye.
Ilikuwa ni kipindi ambacho bado hukumu au shauri la mahakama lilikuwa halijatolewa. Unadhani kwamba ulivyokuwa unamhoja, walivyokuwa unaongea hivyo, unadhani kwamba labda kuna ushindani kati ya hawa watu wawili?
I would know that. Na wanasema kwenye siasa kuna uadui mkubwa, na pia adui yako wa sasa hivi sio adui yako wa baadaye, na pia rafiki yako wa sasa hivi sio rafiki yako wa baadaye.
Ndio.
Hakuna adui wala rafiki wa kudumu kwenye siasa. Kwa hiyo pengine wana vitu vyao kati yao. Kwa hiyo pengine wakati anasema hivyo kuna kitu ambacho yeye alikuwa anakijua zaidi kuliko sisi ambavyo tunakijua, na ukweli au kilichotokea tumekiona kama ambavyo yeye alikuwa amepredict.
Makes sense, makes sense.
Yeah.
Sijui ni coincidence lakini
Oh my God, I think so too. Wow.
Mheshimiwa Zitto. Mheshimiwa Zitto pia ulikuwa naye season hii hapa. Unadhani kwa nini hajaoa yule kaka?
Wallahi nafikiri Bwana Zitto na mimi tuko boti moja. Maana mpaka mimi sasa hivi sijaolewa, Aunt Carol.
Lakini Zitto ni mkubwa kuliko wewe.
Ni kweli, lakini kuoa na kuolewa ni majaliwa. Nafikiri hayuko tayari, na akiwa tayari ataoa.
Sijui popularity yake by then itakuwaje.
Zitto ni moja kati ya watu ambao na admire sana, kati ya viongozi ambao na admire sana. Nafikiri kijana anaipenda Tanzania, ana mtazamo mzuri kuhusu Tanzania, hataki tuibiwe, au sio?
Mkija kujua kwamba na yeye ni mwezi.
Obviously naye atakuwa yuko kwenye kundi hilo hilo. Hakuna mtu ambaye ana uhakika, au sio? Ni tofauti na wale ambao tumeambiwa kabisa kiasi gani wamepewa.
Okay. Oh wow. Oh wow.
We have a lot of wows today.
Yes, Happiness Watimanywa inatamkwa hivyo.
Watimanywa.
Okay. Kuna story baada ya whatever happened happened kuhusu Happiness. Vitu ambavyo nilisoma ni kwamba kamati kama kamati ilishindwa kumwandaa vyema kwenda kushiriki katika mashindano. Haya mashindano unayonaje Salama? Miss Tanzania kama Miss Tanzania.
Pengine Miss Tanzania ya zamani ilikuwa hata kama huitaki, hutaki kuisikia au hufuatili, ilikuwa iko kwenye uso wako. Kwa hiyo kuna kazi sehemu ambayo inabidi waifanye. Kama kuna sehemu walikuwa wanakosea, which wanakosea, inabidi waifix. Kama kubadilishana vyeo, kuwapa watu wengine ili kuokoa bidhaa yao, inabidi wafanye hivyo.
Kuna umuhimu Salama wa Miss Tanzania?
Kwa nini? I think so. Kila mtu anafanya. Umekuwa utamaduni wetu kwa muda mrefu sana. I'm sure hata Happiness mwenyewe wakati anakuwa akiona watu kwenye magazeti, na yeye alikuwa anataka kuwa Miss Tanzania kwa sababu kilikuwa ni kitu kizuri. Umeshanielewa? So mimi sidhani kama tutupe Miss Tanzania, lakini iboreshwe. Watu waende na wakati. Mambo walikuwa wanafanya mwaka 94 sio ambao watafanya 2015. Ndio maana wanakosea. Kulikuwa kuna story kwamba wamehongwa ili wampe Siti Mtemvu Miss Tanzania.
Yes.
Kashfa kashfa kama hizo ndogo ndogo haziwezi kuifikisha brand sehemu yoyote. Kwa hiyo kama wana uwezo wa kusafisha, kupiga fagio la chuma, I think they should do that, kwa sababu Miss Tanzania imekuwepo kwa muda mrefu sana na sidhani kama ni kitu ambacho kinafaa tu kutupwa. Yeah.
Mimi hapa namuita The Departed. Unajua ile movie The Departed?
Yes.
Yes, sasa akiitamka Penny haitamki hivyo The Departed.
Ah, yule mzungu sana.
Siwezi hata kurudia alivyoitamka yeye, lakini mpaka leo mimi namuita The Departed.
Yule mzungu sana.
Nakumbuka na ulimsifia kwamba anajua sana kuongea Kiingereza kwenye nani.
She reminds me of you, but kapitiliza.
I did not see that coming.
Yeah, kapitiliza.
Okay.
Unajua shogangu wewe mzungu mzungu.
Nani huyo?
Wewe shogangu. Sema Penny mzungu sana. The Departed.
Hapana, hujaipatia. Basi yaishe.
Twende.
Penny ukamuuliza kuhusu aliyekuwa mpenzi wake wa zamani pia Diamond Ray, anaitwa Wema. Ukamuuliza kama anamchukia Wema. Bahati nzuri akajibu, nafikiri it was a heartfelt nani answer, akasema kabisa kwamba hamchukii, hana shida naye. Muda ukaenda, ghafla bin vup, Wema na Penny ni marafiki tena.
Mashow girl.
Mashoga.
They were friends before Diamond. Wakaja wakagombana kwa sababu ya mwanamme. Sawa? Apparently waliibiana wanaume. Yaani kama walibadilishana hivi. Lakini walikuwa wanamisiana. Umeshanifahamu kama washikaji. Nafikiri wingu la Mondire lilivyopita wakaamua kurudiana kuwa mashoga kwa sababu walikuwa wanamisiana. Na mimi naona ni sawa kwa sababu they were friends before he came along. Wakati tunashoot hii show, bahati nzuri by the way, Penny alikuwa yuko kwenye ratiba moja na Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel ni rafiki wa Wema Sepetu.
Yes, yes.
Sasa wao walikuja mwanzo.
Actually nilimwambia Wema, lakini auntie alikuwa anasikia kwamba bwana hapa Penny baadaye atakuja. Ushanifahamu, na iwe fresh. Basi na Penny alivyokuja nikamwambia hivyo hivyo, kwa sababu tulikuwa hatutaki kitu chochote kitokee. Na bahati nzuri wale ni watu wazima, kila mmoja akaelewa na kila mmoja ali appreciate kwamba nimesema. So Penny alikuwa kwenye gari, wale waliomaliza show akaondoka, tukaendelea na Penny.
Makes sense.
So mimi sishangai kwamba ni marafiki.
Tuendelee. Coincidence tena.
You see?
Naona.
Watu wana akili zao kupanga makopo.
Auntie Ezekiel.
Yeah.
Okay.
Auntie,
Auntie kwanza namuadmire sana skills zake za kuigiza. Ulimuuliza maswali kuhusu kaka Jackie Pemba. Lakini akatoa comment moja kwamba wanaume wengi wanamuona kama vile ni mtu ambaye anapenda wanaume wenye hela. Lakini pia mimi nilivyokuwa natazama kipindi kwa muonekano wake, Shosti yule yuko vizuri. She looks like very high maintenance. Unafikiri kwamba Auntie Ezekiel ni mwanamke ambaye anaweza kumkubali tu mwanamume wa kawaida?
yeah, why not? Kwa sababu mapenzi hayachagui. Mimi I'm sure yani hata auntie alipokuwa na Jackie Pemba walikuwa wanapendana. Hiyo swala la kwamba fulani ana pesa, mimi naamini ni bonus tu. Umeshanielewa kwamba okay, ananipenda, ananitongoza, ananitaka, ana pesa. Sawa, na mimi na kwani saizi anatoka na nani?
Unafikiri anaweza akatoka na msukuma mkokoteni? Sijui. Baba, baba, baba.
Mambo yako haya.
Baba, huyo unaendaga kitambaa cheupe.
Unaendaga kumbe? Okay.
King Kiki, siku moja moja. King Kiki, shikamo. Unafikiri kwa nini yeye na wao wali succeed mpaka leo kuwa bado kwenye game?
Nafikiri kupenda mtu kitu ambacho anakifanya, au sio? Alafu wale King Kiki na wasanii wengi mahiri kutoka Kongo walikuja Tanzania kwa sababu waliona ndo sehemu ambayo wanaweza kufanya kazi vizuri, kuna soko, au sio? Na wanapenda mziki. King Kiki anapiga ki instrument zaidi ya moja. Umeshanielewa, ni mtu ambaye anaujua mziki. Amekaa hapa muda mrefu, ana familia, ana watoto na anapenda kitu ambacho anakifanya toka siku ya kwanza alipo fall in love na mziki. Usinichukulie vibaya, lakini wanamuziki wengi wa sasa wanafanya mziki kama sehemu ya kujipatia riziki na si mapenzi.
Unadhani kwamba nidhamu ya wao na nidhamu ya wasanii wa siku hizi ni yani wako sawa?
Haiwezi kuwa sawa sawa, Carol. Haiwezi kuwa sawa sawa.
Sijawahi mimi kusikia skendo ya King Kiki.
Huwezi kuisikia story ya King Kiki, labda tu tukamuulize Mama Carol kwa sababu ulikuwa mdogo sana.
Well, yupo bado mpaka leo. Kwa hiyo you would have expected labda mpaka sasa hivi labda ingetoka story kwamba labda ana wake 9 au amezaa na watoto 15, you know?
Ni kwa sababu hatuchimbi kwenye vitu kama hivyo. Lakini samani, shikamoo. Katika watu ambao walikuwa wana masinema mengi pia, wana muziki wa zamani, rafiki yangu.
Au Zanzibar wako ndio unakufanya uweze kurhyme kama hivyo, lakini si hoja.
Hapana, vitu vidogo tu, vitu vidogo.
Okay, basi sawa. Huyu bwana huyu anaitwa Uncle, anaitwa Said Fella, Mkubwa Fella.
Uncle Said.
Mkubwa Fella, kwanza mimi story yake nilivyosikia kwamba mpaka alivyoingia kwenye hii game ya muziki ili ni impress sana, lakini aliongelea pia kuhusu wasanii anao manage kuhakikisha kwamba wana miamvuli, nakumbuka alitumia hilo neno, nyumba, mijengo. Unafikiri kwamba wasanii wengi wamewekeza kwenye ardhi?
First of all, mimi napingana sana na tabia za kuonyesha jamii kitu gani unafanya. Sipendi. Especially masuala ambayo ni personal. Sawa, eh? Mambo ya nyumba, mambo ya mama. Sidhani kama ni kuna umuhimu wa kutuambia kwamba umenunua kiwanja cha milioni 100 ama unajenga nyumba milioni 200 ambayo itakuwa na utaweka sehemu farasi na bwawa la samaki. Sidhani kama kuna umuhimu kama huo. Kama wanadanganya au wanasema ukweli. Kudanganya ni tabia ya mtu. Ushanielewa? Sio lazima mwanamuziki adanganye. Mabasketball wanadanganya. Kuna story moja ambayo sio nzuri nilisoma sehemu. Apparently 60% ya wachezaji wa NBA, yeah? Wakishamaliza kucheza basketball yao wanakuwa bankrupt.
No way.
60%.
Na zile endorsements zote?
Kwa sababu haufanyi vitu ambavyo unatakiwa kufanya kwa wakati ambao unatakiwa kufanya. Umeshanielewa eh? Sioni umuhimu wa mtu kusema kwamba na nyumba au najenga nafanya nini. Lakini kama mtu ameamua hayo maisha yake, kama anakaribisha husda ambazo pengine hazipo, mimi nazifikiria tu kwa sababu mimi niliambiwa hivyo, then I really don't care.
Okay. Haya.
I hope nimekujibu swali lako though.
Ndio umenijibu.
Aha. Bwana Habash.
Imebidi nitabe. Bwana Habashi, imebidi nitabasamu kwanza.
Sasa unatabasamu vipi?
Kwanza brother, sauti yako kwa kweli mpaka leo ni kali sana. Skills zako za utangazaji ziko vizuri sana kaka Gardner, shikamoo. Haya, uko tayari?
Ah, mimi nimezaliwa tayari auntie.
Ulimuuliza kuhusu dada. Dada Jide. Akasema kwa heshima zote na taadhima kwamba mimi leo niko hapa kujiongelea mimi mwenyewe, au sio? Na wewe naamini kabisa kwamba uliheshimu hiyo.
Of course.
Lakini sasa baada ya kukurukakara, dada akafunguka sana kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika yaliyojiri.
Aha.
Hadi kuamua kuachana. Alikuwa anapigwa. Blaza alikuwa mkono mwepesi sana kwa wahudumu, nafikiri pale MOG. Lakini kuwashika, kuwasabahi.
Mkono mwepesi kivipi?
Dada asingefunguka vile, nisingeamini milele kwamba Blaza anaweza akafanya kitu kama hichi. Would you have believed kwamba Gardner anaweza akafanya vitu kama hivyo?
No. Hapana. Nisingeamini. Kwanza hivyo ambavyo unaniambia Jide amefunguka, mimi ni vigeni kwangu.
Aha.
Kwa sababu sijawahi kusikia wala kuyaona. Mimi naamini kitu ambacho mtu ananiambia, au sio? Na Gardner alipokuja siku zile, tujaribu sana kumtekenya.
Ndio.
Lakini hakutaka kuzungumzia hilo swala. Na we had to respect because ukija kwenye show tunakwambia, nafikiri hata wewe tulikwambia kwamba kama kuna kitu chochote tukikuuliza ambacho pengine usingependa kuulizwa, then unasema hatukuulizi. We tried a few tricks lakini it didn't work. Na kama atakuwa alikuwa anafanya hivyo, au sio, kwa mujibu wa dada, kwa sababu sidhani kama dada ana sababu yote ya kumsingizia, ha?
Ya kudanganya, yes, yes.
Then sio kitu kizuri. Na mimi sidhani kama Gardner ni mwanaume pekee ambaye anapiga wake zake.
But that does not make it right, Salama.
I was not done. Kwa hiyo kiufupi kwangu mimi, jinsi ambavyo nilikuwa namwangalia Gardner, then sivyo ambavyo nitamwangalia sasa hivi. Kiufupi.
Okay.
Who's this? Oh, this M to the P.
M to the P.
Unamkumbuka huyo?
Namkumbuka sana.
Hebu kwanza tunywe hata moja shoga yangu. Tugawane au ala basi acha nichukue nyingi.
Kwa ukachagua ya Alikiba eh?
Hutaki Alikiba anywewe? Basi acha nichague ambayo sitakuonyesha jina anti.
Chagua yoyote. Okay.
Aha.
Yeah. M to the P, bahati mbaya sana alipitia aliyopitia na marehemu. Mungu amlaze mahali pema, Albert Mangwair.
Ziba kopo.
M to the P. Salama, unadhani kwamba alikupa ukweli wa yaliyotokea?
Bahati mbaya wakati tunamtaka kwenye interview, mimi kwa siko hapa.
Okay.
Kwa hiyo mawasiliano kidogo yalikuwa ya kichina china. Yeye akilala mimi ndo naamka. Yeye akiamka mimi ndo nalala. Kwa hiyo mawasiliano yetu yalikuwa sio vizuri. Kwa hiyo nikamuunganisha na Josh. And then ikabidi aanze kuongea na AY.
Okay.
Mmoja kati ya vitu ambavyo alimwambia Josh ni kwamba ambacho kilitokea ule usiku ambao Mangwair alifariki, yeye ataenda nacho kaburini.
Oh.
Sawa? Eh? Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anaweza akamfanya M to the P aongelee kwenye media kitu ambacho kilitokea ule usiku. Kuna vitu vingi sana ambavyo sisi kama Watanzania, mimi kama Salama na wewe kama Carol, ungependa kuvijua, lakini hatuwezi kuvijua. Pengine tunaweza tukavijua kwa akitudonyolea donyolea, lakini hawezi akakaa chini akatuambia kitu ambacho kilitokea. Watu wengi wanaamini kwamba Mangwair alikufa kwa overdose. Sawa eh?
Inawezekana sio kweli eh?
Inawezekana sio kweli, lakini asilimia kubwa inaonyesha kwamba ndio hivyo, na wengi tunaamini kwamba ni hivyo.
Haya, naona tumefikia mwisho mwisho.
Huyo nilikuwa namsubiria kwa hamu.
Ndio maana
Kizingatia kwamba ni mwaka 2015.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Kigwangalla, imebidi niseme kwa vituo hivyo nisikosee.
Hamisi Kigs
Naomba nimuite tu Mheshimiwa Hamisi. Mheshimiwa Hamisi Kigs ulimuuliza kama kwenye ubunge kuna hela, akasema hapana. Huyo huyu ndo anasema kwamba anataka kugombania urais. Hana hela, anagombaniaje? Ukizingatia kwamba kampeni zetu huwa zinagharimu sana.
Lazima atakuwa na plan B. Au si? Lazima pengine kuna wafadhili. Sawa, watu ambao wangependa yeye aweko kwenye power, kwenye hiyo position ambayo anataka kwenda. Kwa hiyo watamsaidia.
Did it come across like president material?
Ingawa to me?
Yeah?
No.
No?
No.
Salama, nimemaliza majina yangu. Watu ambao mimi nilikuwa ningependa kukuuliza kuhusu wao, ambao ulikuwa umewahoji kwenye season hii. What's next for Mkasi?
Siwezi kusema the usual kwa sababu it won't be. Na kila siku kimezidi kuwa kipindi ambacho kinanifanya nikose usingizi. Okay?
Okay.
I swear, Carol. Yani kila Jumapili ambayo tunaenda kushoot, Jumamosi yake mimi sipati usingizi vizuri. Next season itakuwa bado Mkasi, lakini inshallah kutakuwa kuna vitu ambavyo hawajawahi kuviona.
Viko tofauti.
Yeah, tuombe uhai na uzima inshallah.
Inshallah.
Alafu kuna kitu fulani watu walikuwa wanaulizia kwamba oh, kwa hiyo ma celebrity tu ndo wamekuja kwenye show. Sidhani kama inatakiwa iwe hivyo. Lakini ni kitu ambacho tulikuwa inabidi tukifanye kwa sababu Watanzania wenyewe sisi hatu appreciate vitu ambavyo hatuvijui.
Ndio. Ni ukweli kabisa.
Ushanielewa? Yaani huwezi tu kumleta Dick kwenye kipindi.
Yes.
Yaani mtu atafungulia tena ni jina zuri.
Okay.
Mtu ataona huyu Dick ndo nani? Hebu nipe remote mimi. Inabidi tuache huo utaratibu kwa sababu Dick anaweza akawa ni junkie au sio, ama mtu mzima ambaye una kitu cha wewe kusoma ili ujifunze kitu fulani.
Ndio.
Hatuwezi tu kumleta mtu yote kwenye kipindi, hiyo kweli. Lakini mara zote tunajitahidi kuwaleta watu ambao wao kama watazamaji watajifunza kitu fulani kutokana na kitu ambacho wanakiangalia, na waache kudharau. Yaani kama
Tanzania tunapenda lakini watu maarufu Salama.
Tunakosea sana kwa sababu kuna watu kibao ambao sio maarufu ambao wakiwaona wanaweza kujifunza kitu sisi na wao kutoka kwao. Waache kudharau, yani that's it.
Well said. Basi mimi niseme asante. Bi Salama kwa kujibu maswali yangu yote.
Nashukuru sana. Okay.
Kama nilivyokuwa natarajia.
All right.
Na inawezekana pia umezidisha yale matarajio yangu.
Mdomo anti ndo unaniweka mjini. Naomba nikufahamishe hilo.
Hata mimi naona na busara pia.
Tanzania ina wananchi wengi sana ambao sio wanachama wa chama chochote cha siasa.
Ni swala mwafaka kwamba nimjue mgombea mapema.
Dr. Slaa anaujua uchungu wa mgao wa umeme kama anavyojua mtu wa Tandale.
Usipopiga kura unampigia, yani sio kwa upigi kura, ila unampigia kura yule kiongozi asiyefaa.